Maji, tukirejelea masuala ya afya ni kuwa wauguzi wanaogoma wameagizwa kurejea kazini kufuatia agizo la mahakama lililotolewa na Jaji Maureen Onyango. Katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha wauguzi Seth Panyako amesema uamuzi wa kuwaachisha kazi na kuwafurusha wauguzi sharti usimamishwe na mahakama. Haya yamejiri huku mzozo wa uongozi ukitokota katika chama hicho ambapo baadhi ya wauguzi wametoa wito kwa Seth Panyako kujiuzulu kutoa fursa kwa uongozi mpya.
Baada ya siku 70 za mahangaiko si haba, wagonjwa wanaotafuta huduma katika vituo vya afya vya serikali hatimaye wanaweza kupata huduma. Hii ni baada ya wauguzi kusitisha mgomo wa kitaifa. Katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha wauguzi hapa nchini Seth Panyako amewataka wanachama wake kurejea kazini kufikia Alhamisi. Agizo la mahakama lililotolewa na Jaji Maureen Onyango pia limefutilia mbali hatua ya kuachishwa kazi na kufurushwa kwa wauguzi katika kaunti mbalimbali. Hatua hiyo ya wauguzi imejiri siku moja baada ya matabibu pia kusitisha mgomo wao.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Wakati huo huo, mizozo ya uongozi inaendelea kukumba chama cha wauguzi huku baadhi ya wauguzi wakitoa wito kwa Seth Panyako kujiuzulu.
Also, Panyako should not fear to participate in free and fair elections. But this issue of someone locking himself in his bedroom, then arranging a list of national officials, branch officials, we shall not accept. Telling Panyako in no uncertain terms to stop embarrassing us. Panyako, stop embarrassing us. This profession is bigger than you. And we are going to show you that it's bigger than you.
Wakiongozwa na Halima Aden anayeazimia kuwa katibu mkuu wa chama hicho, wauguzi hao wamesema Panyako ameshindwa kutetea maslahi yao.
And they have totally disregarded the existing structure of the union. Instead, the General Secretary makes decisions unilaterally, alone, without consulting with the other NEC officials. And this has led to even suspension of about 5 members of the National Executive Council. There has been attempts to amend the Constitution without following due process. And in this, we have gone to court and we've been able to stop the registration of any new constitution.
We stand now, Kenya National Union of Nurses is purporting.
Wamemtuhumu Panyako kwa kukiuka katiba ya sasa ya chama cha kitaifa cha wauguzi hapa nchini na usimamizi duni wa migomo. Wametoa wito wa uchaguzi huru na wa haki siku ya Ijumaa.
We stand now, Kenya National Union of Nurses is purporting to be conducting an election that is actually a sham. Since inception in 19 or rather 2013, there has never been any free and fair elections in the Kenya National Union of Nurses. There has never been an independent national election board mandated to conduct elections. There has never been, or rather, there has been deliberate barring of potential aspirants in the election process.
Hata hivyo, Panyako amesema wale wanaoshinikiza kuondolewa kwake kwenye wadhifa huo wanatumiwa na watu ambao nia yao ni ya kudhoofisha chama hicho.